Tumezoea kuona watu wakishuka na winch, yani wanakuwa wakiingia stejini wanashuka na winch inawa drop pale kwenye stage na msanii anaendelea kuperform. Sasa imekuwa tofauti kwa Diamond baada ya kuingia bana na winch lake fulani hivi lililobeba box ambalo ye yupo na anaperform, akasogelea kabisa mashabiki ambao wapo kama katikati fulani hivi mbele ya stage kabisa. Umeona ubunifu ambao umekuwa ni mkubwa na umeshangaza watu wengi na wameupenda. Kiufupi ni kwamba Diamond ameingia kwa namna tofauti kabisa, watu ambapo hawakutegemea kwenye show yake ya Wasafi Festival ambayo imefanyika na Ngwanda sijaona, lakini kwa bahati mbaya umeme ulikatika, ikaishia njiani, lakini lile goma lake la Babalao ameliperform tofauti kabisa na watu ambao tulikuwa tunatarajia. Tulikuwa tunamuona anaingia na dancers wengi kwenye stage, kwenye mpangilio wa kuperform, anatengeneza ubunifu wa dancers pale stageni, lakini hii imekuwa ni tofauti kabisa. Lakini kubwa zaidi, unajua Diamond wamekuwa wakimhusisha na imani za kishirikina, yani kwamba inawezekana yuko Freemason, lakini inawezekana pia kuna imani fulani anatumia kuendelea kuwa msanii mkubwa, na hii imekuwa ikitokea kwa wasanii wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa lile box ambalo alikuwa amesimama Diamond wakati yupo stageni lilikuwa limechorwa logo ya kama ya kishetani fulani, swala ambalo limezua tafaruku sana mtandaoni. Watu wameizungumzia kwa upande wao na nini na vitu kama hivyo. Huwezi jua, labda alifanya vile makusudi ili apate tension kama hii. So endelea kusubscribe EMP Digital, tumekuwekea hii video hapa, unaweza kuangalia kwa ukaribu kabisa ile box na logo ambayo ilikuwa imechorwa hapo juu. Utatoa comment, utatuambia je, ni kweli jamaa inawezekana anapita huko au ni mambo ya tension na nini na vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.